Nimeambatana leo na kijana wangu, huyu ni mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba Dani usimame, halafu uje kabisa huko mbele. Nina sababu yangu kukuita huko mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hujampa kwanza mic anisikilize mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nenda kachukua ile diary pale. Pita hapa, hapa. Pita hapa, hapa, hapa. Pita kwanza hapa.
Aiache kwanza.
Iache kwanza, pita hapa. Pita hapa alafu nenda kaichukue.
Pita juu.
Alafu nenda kaichukue ile diary. Haleluya.
Amen.
Alafu nipe hapa tumpigie Yesu makofi mengi. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo anaitwa Danford Kasiani, ni mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mdogo wangu, ni mtoto wa mamangu mdogo. Sisi nyumbani tulizoea kumuita padri kwa sababu tangu akiwa mtoto mdogo alipenda kumtumikia Mungu sana, alipenda awe padri.
Wow.
Lakini bahati nzuri sana sisi tukawa tumeokoka. Mimi nikawa nimeokoka, nyumbani wengi wakaendelea kuokoka, lakini hatimaye mama naye akawa ameokoka. Na Mungu alivyo mwaminifu, huyu bwana alikuwa anakuja kanisani kutufungia tu vyombo. Anaanzia kule alafu anakuja anatufungia vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishatoka kule ndo anakuja anatufungia vyombo, akaanza kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa sio rahisi kumwambia siende, ilikuwa sio rahisi. Na alimpenda Mungu na alitamani kumtumikia Mungu, na amesoma shule ya seminari, ameishi na mapadri kiasi kwamba na yeye akawa padri hivyo hivyo tangu akiwa mtoto mdogo.
Amen.
Lakini alikuwa ni maombi yetu kwamba amtumikie Mungu katika upeo mkubwa sana wa kumfahamu Mungu.
Yes. Amen.
Kwa hiyo nimemwambia ibebe hii diary kwa sababu alikuwa ananibebeaga diary.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila siku moja nikamshukuru Mungu sana. Natoa huo ushuhuda kwa sababu niliona imani sio kuwa ya kawaida ndani mwake. Huyu bwana alipofaulu masomo yake alipangiwa Mbeya, na alikosa nafikiri credit moja, si ndio? Sasa nikamchukua nikaenda naye kwa mkuu wa mkoa. Sasa nikaenda kwa mkuu wa mkoa akatupa barua, tukaenda pale Nsumba nikamkabidhi pale shuleni. Nilipomkabidhi shuleni, wakasema tafuta shule nyingine aende. Lakini kwa sababu alikuwa anakosa credit moja, na kwa sababu hiyo wakasema hapa hatutaweza kumpokea, kwa hiyo tafuta shule nyingine. Nikawaahidi kwamba mwacheni aendelee kusoma, nitakuja kufanya mpango mwingine wa kumhamisha nikipata shule nyingine. Sasa tulikuwa na ibada moja tulikuwa tunaita ibada ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliita ile ibada ya madhabahu inaitwa ibada ya Purimu. Kwa wasomaji wa Biblia wanafahamu Purimu zilikuwa ni sherehe za Wayahudi baada ya kuwa wameokoka kutoka katika waraka wa Hamani, kama mnakumbuka, eh? Na walipookolewa, yani mambo yalibadilika, badala ya kilio wao wakafurahia.
Yes.
Sasa katika ibada hiyo alichukua ile kadi, ile stika akaiweka kwenye madaftari yake, akarudi shuleni, akaendelea kuomba Mungu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukasahau kabisa. Mimi nilipotoka nikasahau, sikuwahi kurudi tena pale shuleni. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba kuanzia pale kiwango chake kikawa kikubwa sana pale shuleni kiasi kwamba wakashindwa hata kumwondoa, ikabidi wamsajili.
Hallelujah.
Amesoma, amemaliza, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Yuko hapa anasoma, lakini anasoma kozi ambayo naamini bado hajaipenda, kwa sababu yeye alitamani kuwa daktari, lakini anachokiamini ni hiki, yote atayasoma na atakuwa kama jinsi alivyokuwa amekusudia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anampenda Mungu sana. Ni mtaalamu wa IT. Ninaomba nimkabidhi kwenu.
Amen.
Na hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nyumbani yuko Dodoma, lakini anatutengenezea posters kule Mwanza na kila kitu.
Amen.
Kwa hiyo nilimwahidi pastor nikija basi nitakuja nitakutambulisha kijana wangu. Huyu ni mdogo wangu kwa historia ambayo nimewapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni mtaratibu mkimya mkimya hivyo hivyo, lakini amekuwa padri mwingine wa huku sasa, sio wa kule. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Basi nenda wasalimie watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Wow, karibu karibu sana. Joseph, tegemea umeshafika hapa. Jamani.
Haleluya, mpige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wako hai mahali hapa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe somo moja muhimu ambalo Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha ili nimtie Roho Mtakatifu, inabidi nirudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaza na kumsihi Mungu sana kwamba nitazungumza nini na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu alinijalia neema kwa mara ya kwanza nilipofika nilifundisha somo nguvu ya utulivu. Bwana asifiwe. Na mimi nilikuwa ni somo la baraka sana kwenu, na ninajua mlipotamka hapa nikashtuka kidogo, nikasema ninyi ni watu makini sana. Bwana asifiwe. Lakini nilipokuwa nazidi kumwomba Mungu, Mungu akanipa neno la kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi na ninyi, nasema na wewe. Bwana asifiwe. Mungu amenipa neno kwa ajili yako wewe. Haleluya. Hebu kama unaandika, andika moja kwa moja. Somo linaitwa nguvu ya nafasi yako katika Mungu. Nguvu ya nafasi yako katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu ya nafasi yako katika Mungu. Kati ya vita ambayo unaipitia, yoyote ile ambayo uko nayo unaipitia, ni kwa sababu ya nafasi yako. Unaweza ukawa unaishi lakini haufahamu una nafasi gani, na ni vizuri ukafahamu nafasi yako ulionayo ili usipoteze nafasi yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesema kati ya vita kubwa sana ambayo shetani anajaribu kuipigana kwa ajili yako, basi ni ya wewe uondoke kwenye nafasi yako. Sijapata masikio ya watu wengi, lakini anyway, Roho Mtakatifu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kama kuna kitu unapaswa kukitunza sana na kukilinda sana ni nafasi uliopewa na Mungu. Amen. Hebu naomba twende kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16, 15 mstari wa 16. Nikupe tu kama kitangulizi kwenye kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa 16, anasema maneno haya: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Unaanza kuona kwamba hauna sifa ya kuomba jambo lolote kwenye maisha yako. Hauna sifa ya kumwomba Mungu jambo lolote kama haujajua umewekwa wapi. Hello? Kuna mtu ananielewa vizuri? Nasema kama wewe ni mwombaji, cha kwanza unaombea kutokea wapi?
Yaani unapopaza sauti ya kuomba, unaomba ukiwa unatokea wapi? Au unaomba ukiwa umesimama wapi? Tuko pamoja? Na je, mahali uliposimama kuna nini unafanya hapo kwa ajili ya Bwana? Sijui kama maiki yangu iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema unapoomba Mungu, Mungu anachoangalia kwenye maisha yako, cha kwanza, uko wapi? Unazungumza kutokea wapi? Umesimama wapi? Unafanya nini mahali uliposimama? Maana anasema nikawaweka, maanake kuna mahali umewekwa, umewekwa na Mungu. Tuko pamoja? Na kama kuna mahali umewekwa na Mungu, unafanya nini mahali ulipowekwa na Mungu? Umewekwa na Mungu. Hebu muulize jirani yako, umewekwa na Mungu na unafanya nini mahali ulipowekwa na Mungu? Manake matokeo ya wewe kuwekwa hapo ndio hayo yanayoitwa matunda, kwamba matokeo ya wewe kuwekwa hapo ni nini? Yaani Mungu hakuangalii ukiwa hapo tu peke yake, lakini Mungu anakuangalia hapo ulipo unafanya nini, au nini kimetokea baada ya wewe kuweko hapo ulipowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kumbe kuna kusudi la Mungu la wewe kuwepo hapo ulipowekwa, lakini unaweza ukawa hujaondoka mahali ulipowekwa na Mungu, lakini usiwe na matokeo, usiwe na mazao ya kuweko kwako mahali ulipowekwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia mahali hapo, anaangalia wewe unafanya nini na nini kimetokea baada ya wewe kuwa umewekwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ngoja niende tu kwenye mifano ya kawaida sana. Bwana asifiwe. Wewe umewekwa wapi kwenye familia? Si ndio? Nizungumzie vitu ambavyo vinatuzunguka. Umewekwa kwenye hiyo familia. Hakuna mtu aliyewahi kutuma maombi azaliwe kwenye ukoo anaotoka, si ndio? Uzaliwe na baba huyu aliyefanyaje? Aliyekuzaa. Mungu alikuchagua, akakutazama, akakuona unafaa kuzaliwa na baba huyo, kuzaliwa na mama huyo, kuzaliwa ukiwa Mgogo. Hata kama hilo kabila hulipendi, umejikuta Mgogo tayari, si ndio? Kuna sababu ya Mungu kukuweka hapo, na Mungu anatarajia kuona nini umefanya ukiwa hapo ulipowekwa kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Ninapata picha moja hivi kwamba kwa sababu yako ya kuwekwa kwenye familia hiyo, ili pengine uwe sababu ya wale watu kumjua Mungu au kuokolewa kwao.
Amen.
Usipojua hiyo nafasi, hautafanya kazi uliyopelekwa pale kuifanya, na Mungu hataona sababu ya wewe kuendelea kuwepo hapo. Mungu atakuondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu huwa hahamishi kwamba leo anakuhamisha unakuwa mtoto, unakuwa Msukuma kuanzia leo unakuwa Msukuma. Hahamishi, anaona wewe hauna sababu ya kuendelea kuwepo. Bwana asifiwe. Tofauti na serikali hapo, ukikosa hapo unachukuliwa unapelekwa mahali fulani. Mungu hamhamishi mtu. Ukikosea hapo, nataka uelewe hivi, hauna mahala pengine popote pa kwenda ukafanikiwa, ila mahali pako ulipowekwa na Mungu hapo peke yake ndipo utakapofanikiwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unawezekana ukawa ni mama kwenye ndoa, umewekwa kwa baba huyo, yaani huyo baba jinsi alivyo ni sababu ya wewe Kuweko kwenye hiyo ndoa. Anasema uzae matunda na matunda hayo yapate kudumu. Yaani siku zote Mungu akija aikute amani. Jamani, matunda ya Roho ni yale yale unayofahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba lakini tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Ni nini tena? Furaha. Na nini tena? Amani. Na nini tena? Utu wema, ufadhili na nini. Mungu akikuweka kwenye hiyo ndoa, anataka kukuta kuna neno upendo kwa sababu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sijui kama nimekuchanganya sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa shetani anachokifanya, anakupiga vita usiwepo hapo ili ukose maana kabisa ya kuwepo duniani.
Mm.
Shetani anajua ukiendelea kukaa hapo, kwanza Mungu atakuwepo hapo.
Mm.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Kwamba Mungu anajua hivi, ukiendelea kukaa hapo utamwabudu Mungu, utamtumikia Mungu na utakuwa na matokeo makubwa sana. Sasa shetani anachokifanya ni kukuhakikishia, anakupigia mahesabu ya kukuondoa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani jitihada zake, adui jitihada zake, ukisikia hizo kelele zote, anataka uondoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unapokutanaga na Mungu. Hapo ndipo unaonanaga na Mungu. Hapo ndipo unakutana na kumwabudu Mungu. Shetani anataka akuondoe hapo, halafu usiwe na maana mahali pengine popote. Hebu pigie Yesu makofi kama unaelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusome kwenye kitabu kile cha Methali 27 mstari wa 8. Nina tabia moja, Bwana Yesu asifiwe, kwamba ni bora niseme machache ukayaelewa kuliko kurasi, ili mradi nimemaliza kile ambacho Mungu anataka nikiseme.
Amen.
Kwa hiyo nivumilie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Methali sura ya 27, kitabu cha Methali 27 halafu ule mstari wa 8 anasema, kama ndege aendaye huko na huko mbali na kitundu chake, ndivyo alivyo mtu aendaye huko na huko mbali na mahali pake. Sijui kama umeelewa eh? Anasema kama ndege huwa anatoka, si ndio? Halafu anaenda, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani anaruhusiwa kwenda, lakini huwa hasahau wapi amewekwa au wapi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaenda huku na huku, lakini kuna mahali pako umewekwa na Mungu.
Amen. Amina.
Na nasema hivi, umaskini ni nini? Ni kutokujua wewe ni nani na umewekwa wapi ili ulete matokeo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Mbegu yoyote unayoiona mbegu ina uwezo wa kuzaa, ina uwezo wa kuongezeka. Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa sura yake, akamweka, akamwambia ukazae na kufanyaje na kuongezeka. Kazi ya mbegu huwa ni kuongezeka, ila inategemea sana mahali gani umepandwa. Ili kuzaa inategemea sana umepandwa wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijifanya mjanja wewe mpunga ukaenda shambani hautazaa matunda, si ndio?
Kabisa.
Au ukasema mimi ni mbegu nzuri sana, alafu ukapandwa majarubani, utaoza na utakufa.
Kabisa.
Hata ukisoma andiko linasema Haizai au haitokezi mpaka ife. Wewe utakufa milele, hautatokeza. Lazima ujue wewe ni mbegu gani na umepandwa wapi ili uzae matunda. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Kweli tutavuna. Mkulima atavuna kama amefanikiwa kukupanda mahali pako. Ndio maana nasema sio wewe uliyechagua, yaani ni mimi ndio nimechagua, halafu mimi nimesema utastawi sana ukikaa mahali pako. Bwana asifiwe. Kanisa linaweza likawa na watu wengi sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho kila mtu ana mahali pake, amewekwa na Mungu mahali pake. Mwingine kwenye kuimba tu, tukiimba tunamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu mwingine akisimama kuhubiri tunasikia Mungu anazungumza kabisa. Kuna mwingine yani aisee, akienda kushuhudia mtu atamleta kwa Bwana. Yaani kuna kila mtu amewekwa mahali pake. Tatizo ni nini? Haujui umewekwa wapi. Hebu muulize jirani yako, wewe umewekwa wapi? Usisahau kwamba Mungu anawaweka watu mahali pao, lakini hata shetani anawaweka watu mahali pao. Tuko pamoja? Shetani anaweza akakuchukua mahali pako akakuweka mahali pake anapotaka yeye, halafu ili usababishe uharibifu, na yeye anatarajia kuona nilipokuweka umeharibu kiasi gani. Si ndio? Bwana asifiwe. Sijui kama umenielewa vizuri. Yaani shetani anakuweka mahala fulani, halafu akikuweka hapo anatarajia akija akute uharibifu. Sasa usipopaharibu hapo, unaanza mgogoro na shetani. Anaanza kuuliza, nilikuweka hapa uharibu, lakini mbona sijaukuta uharibifu? Sasa mimi najua hivi, kila mtu ukikutana naye kuna mahali paka amewekwa. Kama hajawekwa na Mungu, basi amewekwa na adui. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nje na mahali pako, unapoteza kibali chako, hata jina lako pia linapotea. Maana yake ni kwamba kila mtu mahali pake ana jina lake. Kila mtu mahali pake ana jina lake. Wewe ukikaa mahali pasipokuwa mahali pako, unapoteza kibali na unapoteza na jina lako. Watu tunafahamika kwa kazi tuliyopewa na Mungu. Unaweza ukaitwa mchungaji, lakini usipokaa mahali pako utapoteza kibali cha kichungaji, lakini pia utapoteza na jina la uchungaji. Hujawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu bado anaitwa mchungaji, lakini ukiangalia hatuoni matokeo ya wewe kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na watu wengi wanafikiri kuwa mchungaji ni kujaza watu. Bwana asifiwe. Ukishakuwa mchungaji, wewe ni mchungaji wa kila mtu, hata kama sio watu wako, lakini unawachunga kwa sababu Mungu wao hawabagui kwa dini zao. Mungu anawajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali chako kinaweza kikapotea na jina lako pia linaweza kupotea. Tuangalie wapi? Yuda sura ile ya kwanza mstari ule wa 6. Haleluya. Kitabu kile cha Yuda, Yuda sura ile ya kwanza halafu ule mstari wa 6. Anasema hivi: na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Anasema na malaika wasiolinda Enzi yao. Neno enzi yao, nafasi yao. Kwa hiyo kumbe nafasi inalindwa. Hawa wanazungumzwa hao wanaoita majini, mapepo, mizimu. Hapo mwanzo waliitwa malaika wema, wazuri. Kosa lao kubwa, walishindwa kulinda enzi zao, ama walishindwa kulinda nafasi zao. Maana yake ni kwamba yoyote akishindwa kulinda nafasi yake, anageuka, anakuwa pepo, shetani, mzimu, lakini ni mtu.
Kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani kama ukitoka tu kwenye nafasi yako, jina lako mwana wa Mungu linapotea. Jina lako mtumishi wa Mungu linapotea, hata kama una kipawa. Si kama unanielewa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nirudie hili. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alipopoteza nafasi yake, hakunyang'anywa kipawa. Hakunyang'anywa kipawa. Tuko pamoja eh? Kipawa chake aliondoka nacho. Na ndio maana leo kuna vitu vinafanyika na vinafanyika na tunaona vimefanyika. Sio kila kinachofanyika kimefanywa na Mungu. Tuko pamoja eh? Lakini huyu amepoteza jina lake. Bwana asifiwe. Amepoteza jina lake. Alikuwa akiitwa Lusifa, nyota ya alfajiri. Tuko pamoja? Alikuwa mwelevu, alikuwa mzuri. Haujawahi kuwa mzuri kama shetani. Shetani aliwahi kuwa mzuri sana. Tuko pamoja eh? Lakini alipoondoka kwenye nafasi yake, Mungu akasema huko unakoenda utakuwa unakimbio na watu. Leo kuna mtu anapenda kukaa na shetani? Hata shetani mwenyewe hajitaki. Yaani shetani mwenyewe anajua mimi sitaki, lakini hata shetani sitaki. Nenda kamuulize, atakudanganya, atakwambia yeye ni Mungu. Ila hajiiti shetani mpaka leo.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Hilo jina halitaki. Hata kama hautataka utaitwa tu wewe ni shetani na haupendi. Kwa sababu gani? Umeacha nafasi yako na jina lako linapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko tayari kupoteza jina lako?
Hapana.
Unaitwa mwana wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja tu. Nasema hivi siku zote, ukishakuwa umeokoka unaitwa mtoto wa Mungu. Wewe ni bora mno kuliko manabii wote unaowafahamu. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa Mungu. Wale ni watumishi, wana vipawa. Tuko pamoja? Wanaweza kufua katika mambo makubwa, lakini tuje hapa, je, ni watoto wa Mungu? Unaweza ukashangaa, sio watoto wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni mlisi. Kwa hiyo una jina la kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Hata kama kazi unayoifanya ni kama haionekani, lakini nataka nikwambie mbinguni inaonekana na unaheshimika na unapendwa.
Amen.
Na unapomtumikia Mungu usiangalia watu wanakuona ama hawakuoni, lakini yupo Mungu anayekuona.
Amen.
Amesema, na mtu akinipenda, Baba yangu wa mbinguni atampenda. Mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya makao ndani mwake.
Amen.
Sasa tukikuita Mungu tunakosea? Kwa sababu Mungu yuko ndani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisema amesema Mungu. Ukigusa amegusa Mungu. Kwa sababu uhai ulionayo unatokana na Mungu.
Yes.
Tuko pamoja. Paulo anasema nimesulubishwa pamoja na nani? Na Kristo. Nimesulubishwa pamoja na Kristo. Na anasema na uhai wangu umefichwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sio mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu hapa siku ile, nasema hivi, unajua Biblia sio neno la Mungu. Alafu na watu wanakasirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia sio neno la Mungu, na watu wanafanyaje? Wanakasirika. Ingelikuwa neno la Mungu lingebadilisha kila neno lililoko pale, lingekuwa limeongewa na Mungu. Bwana asifiwe. Biblia imekusanya maneno yote, hata shetani akasema, hata shetani akafanyaje? Kuna watu wameongea, kuna mapepo yakamwambia Yesu, mbona umekuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu? Kwani hilo ni neno la Mungu? Ni neno la nani? Kwa hiyo Biblia imekusanya maneno ya wengi. Kuna maneno ya Paulo. Paulo anasema hapa ni sio mimi, hapa ni Kristo anasema, ila hapa ni mimi mwenyewe. Utahitaji ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nani neno la Mungu? Mimi ndio neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kama yuko ndani mwangu, si ndiye anayezungumza? Kama ndio ndani mwangu anakaa, hana namna yoyote, kile ninachokifanya ndicho anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Manake nikitembea ni neno la Mungu linatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na anawaambia maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini ukiangalia yanasema na nani? Yanasema na mtu. Maneno ninayokuambia ni roho na tena ni nini? Ni uzima. Manake ukiliamini ninalokuambia unageuka kutoka mautini unaingia uzimani ghafla kwa kusikia na kuliamini hilo neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Pigia Yesu makofi kidogo. Okay. Kwa hiyo kila unapohama kwenye nafasi yako, sifa yako inabadilika ghafla, sura yako inabadilika ghafla. Anasema hawa malaika waliacha kulinda enzi yao, yani nafasi yao, Bwana akawahukumu. Mtu anapoondoka kwenye nafasi yake anaingia kwenye hukumu hapo hapo, moja kwa moja. Ni kweli imeandikwa Bwana atakuja kuhukumu, lakini ukiacha nafasi yako unahukumiwa pale pale, unaingia kwenye hukumu moja kwa moja, unaishi kwenye hukumu, na jina lako linabadilika na sura yako itabadilika pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha niwaambie kitu kimoja. Mungu alikuwa akikutana na baba yetu Adamu. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu alikuwa anafanya kikao na Adamu, anasema wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anatoka mahali pake, halafu anaenda mahali alipomweka Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaangalia tu, anang'ata kidole, anasema jamani, yamekutana. Yaani anazungumza, hebu yaone. Yuko pembeni anaangalia tu, ya, hebu yaone. Anatamani angelikuwa yeye, kwamba yeye angelikuwa anazungumza na Mungu. Yeye alikuwa ana nafasi ya kuongea na Mungu, lakini sasa amepoteza nafasi. Na kwa kuwa amepoteza nafasi, anafanya jitihada za Adamu apoteze nini? Nafasi. Kwa hiyo shetani anaangalia nafasi uliyopewa na Mungu, maana katika nafasi hiyo ndipo utakutana na Mungu. Maanake kuna mahali ukiwa unalia Mungu hakusikii, lakini mahali pako ukiwa unalia Mungu anakuja.
Yes. Amen.
Mungu haji kwa sababu unalia. Mungu anakuja kwa sababu anakuona alipokuweka.
Yes.
Ana mahali pake pa kukutana na wewe. Hapo ndipo Mungu atakuhurumia. Hapo ndipo Mungu atakusaidia.
Amen.
Hapo ndipo Mungu atatokezea, atakuja. Lakini ulikokimbilia, lia unavyoweza, Mungu hatakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaomba kutokea wapi? Unalia kutokea wapi? Maanake nikikaa mahali pangu sina sababu ya kuomba kwa kulia. Hata kama tumekalilishwa, walokole sio wote tunaomba kwa kulia. Na nataka nikwambie hivi, ukimkuta mtu yoyote anaomba kwa kulia, aidha anahukumiwa ametenda dhambi, au anapandishwa vyeo, lazima utalia, utagaragara. Maanake kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wana vyeo, anapandishwa vyeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona uwepo wa Mungu zaidi ya ule ambao alikuwa nao mwanzoni. Atalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio kwamba tunaanza ibada kwa kulia.
Katikati ya ibada tunalia, mwisho wa ibada tunalia. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Mahali pako hata usipolia, Mungu analazimika kufanya, kwa sababu moja kwa moja anasikia. Tuko pamoja? Zamani kulikuwepo na nyaya za umeme, si ndio? Yaani mahali ambapo niko hapa na ile nyumba tumeunganisha, tuko pamoja? Maanake ni kwamba wengine hapa hawatasikia, ila aliyekamata ule mfumo ndiye anayefanyaje? Ndiye anayesikia. Ndio maana kuna wengine hapa wanaweza wakawa hawasikii, lakini kuna watu wengine wanasikia. Kwa sababu gani? Amekaa kwenye mfumo, Mungu akiongea anasikia. Sasa ujinga gani unazungumza, unalia tu, unalia tu, unalia tu. After all kuna umri wa kulia. Mtoto mdogo anaweza kalia ukamwelewa. Sasa leo ukiwa unalia kwanza tunashangaa ni kitu gani? Ukizidi sana kulia mwisho tunakuwasha makofi. Kwamba ni nini sasa wewe umechanganyikiwa? Tunaona tukubusti kwanza alafu tuangalie huyu yuko normal. Ukiendelea kulia unasema limechanganyikiwa hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kuna sehemu ukiwa kwenye sehemu yako hulii. Unamwelezea Mungu, unajua uliniahidi na saa imefika. Yesu Kristo, Biblia inasema alipokuwa akiomba, Biblia inasema Baba, anasema Baba, saa imefika, mtukuze mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walinde hawa, maana nilipokuwa pamoja nao mimi niliwalinda. Anasema hakupotea hata mmoja, maanake wanazungumza, alikuwa analia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua nyinyi ndio mtufanya wote ni wakulia, sisi sio wakulia. Yaani tunajieleza, tunajielewa na tunajieleza. Yaani tunamwambia Mungu, hii ni sio saa ya mimi kukaa chini, hii ni saa ya mimi kutembea, hii ni saa ya mimi kumiliki, hii ni saa ya mimi kutenda jambo fulani, hii ni saa yangu, natangaza saa yangu. Unaweza kuzungumza, unaponena maanake umeumba saa yako, halafu naishi kwenye saa yako, halafu natembea kwenye saa yako, na kila mtu akikuona anakuona kwenye saa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kilio tu, sio kilio tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Acha nikupe siri ya mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mahala fulani ambapo unakutana na Mungu. Yaani kuna utukufu wa Mungu mahali hapo. Yaani kuna heshima na panalindwa sana mahali hapo. Yaani hapo ndipo utamwabudu Mungu. Hapo ndipo utamtumikia Mungu. Hapo ndipo utamsifu Mungu. Hapo ndipo utafanya chochote. Nataka nikwambie hivi, ninaelewa neno moja tu. Mungu aliumba mbingu na nchi siku saba, halafu siku ya saba akafanyaje? Akapumzika. Mpaka leo Mungu hafanyi kazi, alishafanyaje? Amepumzika. Anayefanya kazi ni wewe. Na akakuweka ukiwa hapa utatamka neno litatokea. Ukiwa hapa utafanya jambo litatokea. Ukiwa hapa unaweza kuamuru kitu kitafanyaje? Kitatokea.
Yes.
Na ndio maana nakwambia hivi, ukiwa mahali pale wewe sio kwamba unaomba. Ukiwa mahali pale maana unaumba jambo lisilokuwepo lipate kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuomba unasubiri msaada utoke sehemu nyingine, lakini mahali pako nataka nikwambie, ukitamka kitu kinatokea. Maanake muumbaji wa jambo hilo sio mwingine unayesihi unamuomba. Mimi siwezi kukuomba kwa sababu umeniweka hapa, naweza nikaumba mwenyewe.
Hallelujah.
Na hapo ndipo unapofanya vitu ambavyo wenzako hawawezi kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa shetani anakupiga vita kwa sababu gani? Hapo utafanya vitu vingi vitamtesa, au utafanya vitu vingi vitamsumbua. Hapo nataka nikwambie ni wapi? Hapo hapo, hebu sema hapo. Yaani ukiwa hapo haingii hapo. Ukiwa hapo hawezi kupita hapo. Ukiwa hapo maana yake hana uwezo wa kufika hapo. Umepewa nafasi hapo, palinde sana hapo. Mwambie jirani yako palinde hapo. Haleluya. Yaani kuna sehemu fulani hivi unaweza ukahangaika, ukifanikiwa kufika hapo, Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapo utapata mke hapo. Ukiwa hapo utapata kazi hapo. Ukiwa hapo utaamuru baraka zije hapo. Anasema ataziamuru baraka nazo zitakuja ukiwa hapo. Hebu mpigie Yesu makofi kama unaelewa. Haleluya. Sasa shetani anataka uondoke hapo ili akutese. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo kuna ukuta unaokuzunguka, tena ukuta wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa kwenye maombi akasema hivi, anasema na ule utukufu ulionipa mimi nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ule utukufu ulionipa Baba, ule utukufu, yaani ule utukufu aliokuwa nao Yesu Kristo, anasema nimewapa. Kumbe alikuja kuleta utukufu tulioupoteza kwenye ile bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali umewekwa na Bwana. Kuna mahali umewekwa na Mungu. Pata shida zote, lakini usitoke hapo. Yaani kutana na misukosuko yote, lakini usiondoke hapo. Sasa anasema kwa nini kulinda? Maanake kuna vita, kuna adui anataka akutoe hapo. Ukitoka hapo umeharibika. Yaani uzuri wako hautakuwa na thamani. Nataka nikwambie elimu yako haitakuwa na thamani. Wewe ni wa thamani kama uko hapo. Unaishi na Mungu, unakaa na Mungu. Haleluya. Mtu anayeabudu kutokea hapo hatafuti uwepo wa Mungu, maana upo hapo. Haleluya. Wanaotafuta uwepo wa Mungu waliowahi kutoka. Ndio maana anasema leo ibada ni ngumu, ni kwa sababu haupo hapo. Lakini ukiwepo hapo, nisikilize, mawazo yako ni yana kibali mbele za Mungu. Maneno yako yana kibali mbele za Mungu. Kuwepo kwako hapo, hata kama utakuwa unazunguka tu hapo, alafu nasema na hakuna mtu yoyote atakuondoa hapo. Nimekuweka nawe ukazae matunda na matunda yako yapate kukaa. Halafu anasema omba lolote. Haleluya. Hivi mtu akikaa na wewe anaambulia nini? Hebu muulize jirani yako, hivi wewe ukikaa na watu wanaambulia nini? Yaani wanatoka na nini yani? Yaani anatoka na nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hujawekwa kwenye majungu, ila yupo aliyekuweka huko. Lakini hebu fanikiwa, hapa hakunaga majungu hapa. Hapa hakunaga dhambi. Nataka nikwambie hapa hakunaga dhambi. Dhambi ziko kule. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio maana ya utimilifu wa hili neno anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ukizaliwa na Mungu unawekwa mahala fulani. Haiji dhambi hapo. Hauwazi mabaya ukiwa hapo. Hilo ukiwaza mabaya ni kwamba umefanikiwa kutoka hapo. Na anasema huko nje, huko nje, huko nje, huko nje kuna mbwa mwitu. Yaani mapambano yako kule nje. Acha wapige pige, lakini usitoke hapo. Piga Yesu makofi kama unaelewa. Kuna mnyama mmoja kwetu kule, ngoja sijui mnamhitaji Kiswahili huyu mnyama. Huyu mnyama fulani hivi mnamhitaji nyinyi? Lakini kwetu sisi tunaitwa purugwe. Yule mnyama kwetu sisi Wasukuma tunaita purugwe. Sasa purugwe ni muoga. Ni mnyama ambaye hajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anaishi shimoni, huwa anapenda kuishi shimoni. Sasa akiona watu wanamuinda anakimbia, anaingia shimoni ka. Halafu anatulia huko. Sasa wawindaji wanamjua purugwe bwana sio mtulivu. Umenipata vizuri? Purugwe sio nini? Sio mtulivu. Wanachofanya sasa wawindaji wanakanyaga kanyaga hapo juu. Ki, ki. Sasa purugwe kula anasikia ndi, ndi. Yaani kama linashuka, kama hajiamini, matokeo yake anatafuta, akitaka kutoka anafikia mikononi mwa wawindaji. Usitoke huko. Acha wapige kelele, wewe kaa hapo hapo. Acha waseme maneno, kaa hapo hapo. Acha wazungumze, kaa hapo hapo. Nataka nikwambie kwetu sisi, yaani kwetu sisi tunajua makimbilio yetu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio.
Na msaada unaoonekana tele wakati wa nini? Nisikize nikwambie, hawa wawindaji watapiga, watafanya wanavyoweza, mwishowe wataondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia. Acha kuruhusu kelele iingie ndani mwako. Acha kuruhusu mayowe yaingie ndani mwako.
Amen.
Hebu endelea kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, endelea kutulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hata kama kuna vita kiasi gani, lile neno unaloliamini lina matokeo makubwa mno. Endelea kukaa kwenye lile neno. Anasema na mkiliangalia kama taa inayong'ara. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya vyema mpaka kutakapo pambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani atafanya nini? Shetani atakuletea misukosuko mingi. Shida yake ni nini? Utoke hapo. Sasa Biblia inasema hivi, Mungu alipofika hapo akamwita Adamu, Adamu uko wapi? Neno uko wapi ni tofauti umefanya nini. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Neno uko wapi ni muhimu sana kuliko umefanya nini.
Yes.
Halo?
Amen.
Neno umefanya nini halina maana kwa Mungu, ila chenye maana kwa Mungu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Hebu muulize jirani yako, uko wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza ukahisi umekosea, lakini uko wapi? Halo? Uko wapi? Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Anachokishangaa Mungu sio Adamu kukosea, sio Adamu kula lile tunda, ila anachokishangaa uko wapi? Namba mbili, Adamu anasema nimejificha, maanake nimeondoka tunapokutanaga, nimeshaondoka hapo. Kwa nini umeondoka? Si unajiona niko uchi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Sasa Mungu anamwambia, ni nani aliyekwambia? Je, umekula yale matunda? Tuko pamoja? Nani aliyekwambia uko uchi? Nani aliyekwambia wewe una dhambi unaenda jehanamu? Nani kakwambia?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachokutesa ni nini? Nilipokuja hapa nilisema hivi, shetani huwa anaongea kutokea nje, ila Mungu anaongea na wewe kutokea ndani.
Amen.
Sasa kama mimi sijakwambia uko uchi, nani kakwambia uko uchi? Hebu naomba niusaidie, nani aliyekwambia wewe ni maskini? Nani aliyekwambia wewe ni mpagani? Nani aliyekwambia wewe hujaokoka? Nani aliyekwambia wewe huwezi? Nani aliyekwambia hivyo unavyoamini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo umesikia kutoka nje, umeshindwa kusikia kutoka ndani.
Yes.
Kilichomtesa Yakobo alipoona kanzu ya mwanaye Yusufu imelowana damu, ndipo akasema, bila shaka mwanangu mnyama mkali amemlarua.
Yes.
Nani aliyekwambia? Bwana Yesu atusaidie sana. Imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini siku zote hata kuwa mgonjwa ni imani,
Sawa kabisa.
hata kuwa mdhambi ni imani. Yaani kuna watu, yani anajiona tu hapo tayari alishafanya dhambi na mbinguni haendi. Yaani anajiona tu ni mdhambi kila wakati na mbinguni haendi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dada mmoja tukiwa vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi by nature nimetoka TG, nimezaliwa TG, nimekulia huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kwetu kulikuwa na sheria. Yaani hata ukimhagi tu mdada ni dhambi.
Imani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi. Nataka nikwambie hivi, ikiwa tu kumhagi mtu ni dhambi, basi mbingu haipo. Basi mbingu haipo.
Lakini nataka nikwambie tumetengenezewa akili fulani hivi na imani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Hallelujah.
Yaani mpaka kuna vitu tunaogopa kuvisema, maana ukivisema kwa walokole unaonekana hujaokoka.
Yes.
Lakini nani kakwambia? Nani kakwambia?
Sema, sema.
Unaweza ukashangaa, si paroko wote wameokoka, sio maaskofu wote wameokoka. Nataka nikwambie, hata kama alikwambia, subiri ujue kutoka kwa Mungu anakwambia nini juu ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hivi, nisikize nikwambie, ninaishi kutokana na kitu alichoniwekea Mungu. Hiki ndicho kinanifanya mimi niishi. Maisha ya Yesu na Yohana ni maisha mawili tofauti. Alivyoishi Samsoni na jinsi alivyoishi Musa tofauti. Unaishi kulingana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, na kama haujui ni nini kimewekwa ndani mwangu, acha kuwa ni hukumu, acha kuwa ni hukumu, kwa sababu kitu nilicho nacho ndani ya moyo wangu ndicho kinachonifanya nivae hivi ninavyovaa, nitembee hivi ninavyotembea, niseme hivi ninavyosema, niwe na watu fulani ambao nimekaa nao. Walikuwepo Mafarisayo, walimhukumu Yesu Kristo kwa sababu anakaa na wenye dhambi. Hawakujua Yesu ameitiwa kitu gani.
Hallelujah.
Anawaambia neno moja tu, wenye afya hawamhitaji daktari. Unataka unikute na nani? Mbona yeye marafiki zake nani kakwambia?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ukinikuta na mimi halafu wewe unamjua kwa sura fulani, unanionaje? Unaniona, unanikadiriaje? Haujui kitu nilichobeba. Yesu alibeba maisha tofauti. Ngoja nikwambie utofauti wa Yohana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anakaa hata na wenye dhambi, si ndio? Lakini sio Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye kwa sababu ameitwa hivyo, kabebeshwa vitu vyake. Kilichomfanya Yohana akatwe shingo ni nini? Kuna mahali aliwekwa, aliambiwa kaa huku porini wewe. Yaani kwa huduma yako wewe kaa porini. Haupaswi kukutana na vimisi wewe. Ukikutana na vimisi wewe una matatizo, huwezi kukutana. Ndio maana akamwambia na chakula chako kitakuwa ni nzige na nini? Na asali. Unakuja kula chips na sisi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu fulani wako vile vile kama walivyowekwa na Bwana. Natamani ubaki vile vile kama Mungu alivyokuweka. Mungu amekutengeneza hivyo kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya! Yaani unajua ni nini? Makanisani mmewafanya watu wasifurahie. Unajua makanisani mmewafanya watu wasifurahie. Bwana asifiwe. Yaani unashangaa mama mnene amejaliwa na Mwenyezi Mungu, mambo yako sawa. Akitembea kidogo eti anatulingishia, anatufanyia. Nisikilize wewe. Mwache akae kama jinsi alivyowekwa na Bwana. Haleluya. Niko hivi kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakaa wazee wa kanisa nakaa nachunguza tu. Unakuwa unachunguza, unamwona huyu siku hizi. Ndio maana unashangaa wote mko hapa wembamba tu, wanene tunakimbia. Kwa sababu ukitembea kidogo. Haleluya, pigia Yesu makofi ya kutosha. Yaani mna hukumu hukumu tu. Mwacheni kama alivyoitwa na nani? Bwana aliyemuita atamtengeneza. Na haitatokea nitengenezwe kama wewe. Haitatokea niwe kama wewe. Nitabaki kuwa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kujifanya umeokoka sana ndio nahama mahali pako. Yaani unahama sasa mahali ambapo ungebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo haujui kuna watu wamefanikiwa kwa sababu ya sura zao. Yaani sura imebeba baraka za Bwana. Akiingia hapa mtu wote mnageuza shingo mnamwangalia. Ndio maana unashangaa hawapo. Hawapo kwa sababu gani? Mmewafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia dada wa watu amekaa yuko vizuri. Haleluya. Yaani katengenezwa hivyo kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Mnadhani tu huyu atakuwa anajiuza. Huyu anajiuza, ajiuze, mna hela nini ya kumnunua? Mna hela ya kumnunua, ajiuzie humu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Atakuwa anajiuza kabisa. Yaani nimemwona kabisa huyu anasogea sogea kama kwa pasta, kama anafanyaje fanyaje, asogelee wapi?
Hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Shida umeambiwa na nani? Umeambiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hawakuilinda enzi yao, wakaharibu kabisa nafasi zao. Leo wanaitwa mapepo, hawakulinda nafasi. Mwambie jirani yako, linda nafasi uliopewa na Mungu. Hata kama kuna makelele kiasi gani, subiri akwambie mwenyewe. Subiri akwambie mwenyewe. Haleluya. Unaweza ukasema, Bwana majeshi, nasubiri vinginevyo kutoka kwako.
Yes.
Sisubiri kutoka kwa watu. Sisubiri watu watabiri. Neno la Mungu ni nabii unaojitosheleza.
Hallelujah.
Maadamu amesema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsoma Yesu Kristo kwenye kitabu kile cha Isaya, anaitwa ni mshauri wa ajabu. Unafikiri kwa nini mshauri wa ajabu? Hashauri kama anavyoshauri wengine. Yeye anakushauri kama jinsi ulivyo. Anakushauri kuenenda tofauti na watu wengine wanavyoenenda. Anashauri ufanye tofauti na watu wengine wanavyofanya. Yeye anaitwa ni mshauri wa ajabu.
Oh, yes.
Anakushauri wishi. Ningelikuwa mimi ndio mchungaji wa Elia nyakati zile, na wewe ndio mzee wa kanisa, kungelikuwa ni shida. Hivi Elia ana akili gani? Mtumishi wa Mungu mpaka wa mafuta huyu anaondoka anaenda kwa mama mjane, halafu hana chakula, halafu anataka kukaa pale na likaishi hapo siku nyingi, halafu ninamwambia wewe mwanamke, fanya kwa ajili yangu kwanza. Haleluya! Niamini hili ambalo ninakwambia. Yaani kuna wakati unasikia sauti ya Mungu, uso wako tukiuangalia, ona Mungu nisamehe hili sitasema. Kwa sababu gani? Uso umekunjamana, ndita za ajabu, hawako tayari. Nisikize nikwambie, hata kama kuna manabii wamekosea na wamekosa sifa, lakini manabii wa kweli wapo, mitume wa ukweli wapo, wachungaji wa ukweli wapo. Nataka nikwambie hivi, hata kama walizungumza eti mahubiri siku hizi ni sadaka, hakuna namna utahubiri ukaiacha sadaka pembeni, kwa sababu sadaka kazi yake ni kufungua mlango. Na kwa sababu hiyo lazima uelewe, sio kwamba walipokosea ndo tuache, na shetani angelipenda iwe hivyo. Tutasema kutoa sadaka ni sheria ya Mungu ili mlango ufunguke mbele yako, hata kama utasema wanatafuta hela. Kwanza hela sio za kwetu. Anasema hela na dhahabu ni mali yangu, hajawahi kumwachia mtu, lakini akiwa ndani mwangu maanake ni ya kwangu, na akiwa ndani mwako nasema fedha na dhahabu vyote ni mali yangu, ni vinavyoujaza ulimwengu vyote ni mali yangu. Nataka nikwambie, hautakutana na Yesu barabarani usipomuona ndani ya mtu unayemwamini, hutakutana naye. Usipoteze nafasi yako. Usipoteze nafasi yako. Nafasi yako ndio inazingua, yaani kuzimu inachanganyikiwa. Kila wakifanya namna hii wanakukuta bado upo, unashangaraize tu reka pashakata, yaani unaanza kusikilizia riro shakatasa, yaani unaongea vitu ambavyo wengine hawaelewi, lakini wewe yupo unayezungumza naye. Haleluya! Na Biblia inasema anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake mwenyewe. Maana yake wewe ndiye ukifanikiwa kukaa pamoja na Mungu, watamwona Mungu kupitia wewe. Yesu anamwambiaje Filipo, unawezaje kusema nikuonyeshe Baba? Yaani kina maana mpaka dakika Baba hujamuona. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Zipo sababu nyingi za watu kukosa nafasi zao, lakini nataka nikwambie, ukikosa nafasi yako ndiyo dhambi ambayo Mungu anaiona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikwambie neno hili. Hebu shusha kwanza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wamekaa na dhambi zao za miaka nenda rudi, halafu wanafikiria Mungu anakumbuka tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukafikiri una dhambi, kumbe kuna dhambi. Na Biblia inasema Mungu amefuta dhambi na makosa yako kwa ajili yake, lakini umeshindwa wewe tu kujisamehe. Yaani hilo amekuachia wewe mwenyewe. Nataka nikwambie neno hili. Nataka nikwambie neno hili. Nataka nikwambie neno hili. Acha kujihukumu. Acha kujiona huwezi. Acha kujiona mdogo. Aliyeweka hicho kitu ndani mwako anakuamini. Wewe umetengenezwa uwe vile vile ambavyo upo. Acha kujihukumu. Acha kujihukumu. Mungu yupo. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake kulikuwepo na uzima, na ule uzima ilikuwa ni nuru ya mtu. Ilikuwa ni nuru ya mtu. Na anasema nuru hiyo inang'ara gizani, wala giza, wala giza, wala giza, wala giza halikuiweza. Umeumbwa kwa namna ambavyo shetani lazima anyoshe mikono. Yaani umeumbwa kwa namna ambavyo ukikaa kwenye nafasi yako kuna uwepo wa Bwana. Umeumbwa kwa namna ya kwamba jinsi ulivyo hauna namna yote ya kujiondoa kwenye uwepo wa Bwana. Maanake umewekwa ndani. Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, ulikuwepo wapi? Ndani. Bwana Yesu anasema ndani yake kulikuwemo na uzima. Ule uzima ilikuwa ni nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajihukumu? Kwa nini unajiona huwezi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajiona huwezi? Hebu chunguza, je, umesimama mahali pako? Bwana Yesu asifiwe. Kelele zote za adui ni kwa sababu anataka kukuondoa mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe hii moja. Bwana asifiwe. Mahali pako ni wapi kwenye ulimwengu wa roho? Nimalizie hapa. Mahali pako ni wapi? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mungu akasema tufanye mtu kwa mavumbi ya ardhi. No, tufanye mtu kwa mfano wetu. Biblia inasema kwa sura ya Mungu. Hebu sema kwa sura ya Mungu. Kwa sura ya Mungu akamfanya mwanamke na mwanaume. Kwa sura ya Mungu. Yaani neno sura ya Mungu ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akasema tufanye mtu, na baadaye yule mtu aliye ndio mfano wa Mungu, kwenye sura ya pili Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Tuko pamoja? Lakini huyo mtu hakuwa na uhai. Hakuwa na uhai. Biblia inasema Mungu akampulizia huyo mtu ambaye hayuko hai, akampulizia pumzi ya uhai. Unajua maana yake ni nini? Maana yake Mungu aliye mfano, yani mwanadamu aliye mfano wa Mungu alimhamisha kutoka ndani mwake, halafu akamwingiza kwa yule mwanadamu aliyemfanya kwa mavumbi ya ardhi. Tuko pamoja? Maana yake Mungu aliamua aingie ndani ya yule mtu aishi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwanadamu ndio akawa nafsi iliyo hai. Nisikilize hivi. Akili zote alizokuwa nayo huyu aliyesimama zilikuwa ni za Mungu. Uwezo wote ulikuwa ni wa Mungu. Matendo yote yalikuwa ya Mungu. Kila kitu kilikuwa ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ndani mwake kulikuwepo na uungu wa Mungu, uwezo wa Mungu, utiisho wa Mungu, ambao hata mnyama akikutana naye anamtii, kwa sababu huyo ndiye aliyemfanya awe hivyo. Na majina yote ya wanyama aliwapa yeye akiwa ndani mwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nafasi ambayo Mungu ametupa ya yeye kukaa ndani mwetu, kamwe usije ukaipoteza. Maanake agano la Mungu juu ya maisha yako, agano la Mungu kukaa ndani Mwako. Agano la Mungu kutembea ndani mwako ni agano ambalo haliwezi kuvunjika. Na ndio maana Biblia inasema kwamba huyu Adamu alipotoka mahali pake, aliondoka akawa mtu mwingine, sio yule aliyekuwepo wapi? Kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo kuna Adamu wa bustani ya Edeni na kuna Adamu wa nje ya bustani wa Edeni. Na Mungu anamwambia siku kila utakufa, maana yake tutatengana ama agano litavunjika.
Yes.
Agano la kushikamana na Mungu kwa kila unaloliwaza, kwa kila unalolitenda, hili ni agano ambalo Mungu anatamani liendelee kuwa imara. Na anasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, anasema na utamkumbuka Bwana Mungu wako akupaye nguvu za kupata utajiri, ili apate kuliimarisha agano. Agano hilo ni Mungu kuonekana ndani mwako. Na ndipo Mungu anamwambia Musa, nenda kasimame mbele ya Farao kama Mungu. Maana yake agano hili ndio linalokutambulisha wewe ni Mungu katikati ya miungu wengine. Wewe ni Mungu unayetembea. Alitamani ajitengenezee sura, alitamani ajitengenezee umbo, aendelee kuishi hapa duniani kama Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aendelee kuishi ndani mwako kama Mungu. Na tunapokuwa tumeokoka, ni nini kinachotokea? Maana yake tunaposema ninakupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake unaweka agano la Mungu kuja kwa upya ndani mwako. Anafufua utu wako ule wa ndani, anaanza kuishi ndani mwako. Kila unalolisema ndio linalotokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Agano hili ndilo anasema wakashikamana, yule mtu roho na yule mtu mwili, akatembea akawa nafsi hai. Maanake hakuna namna yoyote ya wewe kuwa hai kama sio Mungu anakaa ndani mwako. Maanake kama Mungu anakaa ndani mwako, wewe uko hai.
Amen.
Anguko lilipotokea, nini kilichotokea? Anguko lilipotokea, Biblia inasema ilibidi tena Mungu huyo huyo, Mungu huyo huyo aje auvae huo mwili, halafu aupeleke msalabani ukasulubiwe, halafu aurudishe mavumbini pale kaburini, aibuke Mungu mwingine asiyetegemea mlango kupita, asiyetegemea majira kuishi, asiyetegemea chochote kile. Maana yake Mungu yuko ndani mwako, ndio uhai wa Mungu ili apate kujionyesha kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huna namna yote ya kuwa hai mpaka Mungu yuko ndani mwako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwako hakuna lisilowezekana, kwa sababu Mungu aliyeko ndani mwako anaweza mambo yote. Na Paulo anasema, tazama, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anayekutia nguvu hayuko mbali, anayekutia nguvu yuko ndani mwako. Yesu akawaambia maneno haya. Yesu akasema maneno haya, anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia ndani mwenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi, nanyi mtakuwa mashahidi. Hauna namna yote ya kuwa shahidi wa Mungu kama Roho wa Mungu hakai ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani mwenu. Maana yake ni nini? Mungu akiwa ndani mwako kuna mahali anakuwakilisha. Mungu akiwa ndani mwako kuna mahali unamwakilisha. Hata sasa ananena na wewe nikimwakilisha. Hata sasa anasema na wewe nikimwakilisha, kwa sababu yupo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia anayeponya hayuko mbinguni, anayeponya yuko ndani mwa mtu. Anayetenda muujiza yuko ndani mwako. Anayeweza kubadilisha maisha yuko ndani mwako. Chukua nafasi ya kukaa mahali pako, uwasiliane naye, uzungumze naye. Anasema nami nitakuja kwa siri, nikae pamoja na Bwana sirini, ili nitende Pokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, utakuwa shahidi, utakuwa shahidi. Anasema Yerusalemu kwanza, hata mwisho wa dunia, mahali popote unakuwa shahidi, kwa sababu Mungu yuko ndani mwako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Najiuliza swali hivi hivi, nimempokea Yesu na Mungu anakaa ndani mwangu, halafu namtarajia Mungu atoke wapi? Namtarajia Mungu atoke wapi? Yeye haangalii maneno yetu tunayosema, anaangalia moyo wetu tumeamini nini. Haleluya. Yeye anazungumza na moyo, hazungumzi na akili. Anazungumza na moyo. Moyo ndio unapeleka taarifa kwenye akili kwamba mazingira yameshabadilika. Hapa yupo Mungu mwenyewe, amekuja kukutana na wewe, anakuja kufanya makao ndani mwako. Anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani mwako. Kitambulisho hiki akikaa kaangalia, anakutambua kwa sababu anajiona yuko ndani mwako, anajiona sura yake, anasema anajiona, na kama anajiona, manake wewe sio mtu wa kawaida. Kama anajiona, mazingira yakabadilika, kwa sababu kuna wakati mwingine nataka nikwambie, kwenye uwepo wa Mungu sura zetu zinabadilika. Nataka nikwambie, anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba mtu. Kwa mfano wa nini? Wa Mungu tumeumbwa. Kwa mfano wa Mungu nimeumbwa. Kuna wakati Yesu Kristo anataka kuonyesha wakina Petro kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Mimi nasema ndipo sura yake ikabadilika, hali ya hewa ikabadilika. Ni maombi yangu mchana wa leo kwamba hali ya mtu ibadilike, asili yake ionekane, Mungu wake uonekane. Tuone kama wanaokutisha wataendelea kukutisha. Wanakutisha kwa sababu umemvaa tu mtu wa kawaida, lakini ukimvaa Kristo aliyeziumba mbingu na nchi, sura yake itaonekana. Mimi nasema na sura yake ikabadilika kama umeme. Katika ulimwengu wa roho huna sura hiyo, hiyo sura ya mwili tu. Ile ya rohoni ukiachilia, ile ya rohoni ikianza kusema, ile ya rohoni ikianza kutamka, asiyekupenda na kutafuta kwa sababu amemuona yeye. Haleluya, haleluya. Kristo akiweko ndani mwako, Roho Mtakatifu akiwemo ndani mwako, nisikize nikwambie, hauhitaji mtu akuombee. Uponyaji uko ndani mwako. Yeye ni uzima. Anasema yeye ni uzima. Haleluya. Anakupa uzima na kisha anakupa uzima tele. Maana yake ni kwamba nakwambia ukweli, hufi na kansa kama Kristo yuko ndani mwako. Nataka nikwambie hufi na ukimwi mwanangu kama Kristo yuko ndani mwako. Nisikize nikwambie, sio kuokoka kujiunga na dini, ni Mungu kuhamia ndani mwako, afanye makao ndani mwako. Nataka nikwambie mauti inakimbia, magonjwa yanakimbia, umaskini unakimbia, hali mbaya inakimbia. Haleluya, haleluya. Usijifananishe na nyakati za ukimya. Nisikilize nikwambie, tuna wakati wa ukimya. Nisikilize, labda niseme kidogo hapo uelewe kwa nini watu wameyachukua yale mazingira ya ukimya wa Mungu kwenye maisha yao wakayafanya kuwa ndio maisha yao. Lakini Daudi anasema no, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Maanake kumbe kuna kipindi napitia mabaya, kumbe kuna kipindi napitia kudharaulika. Mungu, kwa sababu gani umevaa mwili? Hicho ndicho kipindi Yesu anaenda msalabani, anaenda kusulubisha mwili. Ni mauti tupu. Maneno yao ni ya kuua, mijeledi wanataka kuua, maneno yanaua, kila kinachofanyika, lakini yuko ndani mwako. Nisikize nikwambie hivi, Biblia inasema kwamba Yesu alipotoka pale majini, mbingu zilifunguka na sauti ikatoka, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tuko pamoja. Akasema msikilizeni. Lakini Biblia inasema Roho wa Bwana aliposhuka ndani mwake akamchukua Yesu, halafu akampeleka nyikani. Alipompeleka nyikani akajaribiwa na shetani. Wewe unaweza ukafikiria muda wote ni wa kujaribiwa. Kuna kipindi tu utajaribiwa na shetani, lakini ukimaliza majaribu yako mambo yanabadilika. Hali hiyo itabadilika, ile hali ya kukataliwa itabadilika, hali hiyo ya huzuni itabadilika, haitadumu milele, kwa sababu Mungu wako amekupitisha hapa. Nisikize, kwa nini unapita hapa?
Hapo ni kwa sababu ya huo mwili, na anataka uue kabisa mwili, avunje vunje hali za kibinadamu, avunje vunje hali ya kujivuna, avunje vunje na kiburi. Kuna watu wana kiburi. Anaposema anapita kwenye uvuli wa mauti, kuna kitu kilikuwa kinakufa. Uweze kuelewa hivi, huyu mwenyewe Daudi ndani mwake alikuwa anafahamu familia yetu sisi ni ya wazinzi. Yaani familia yetu sisi, hata yeye uzinzi ulimsumbua. Mungu akaona hapana shida, twende tu, kuna sehemu nitakupita, uzinzi lazima utachomoka, uzinzi lazima utaondoka. Kuna mahala fulani Mungu anakupitisha kwa sababu ya mazingira ya kwenu. Kuna mahali Mungu anakupitisha kwa sababu ya hali ya kwenu, mizimu ya kwenu haitapita kwenye jangwa hili, maanake humu unajaribiwa, lakini unasimama. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 4, anasema hivi, na saa ya kujaribiwa ilipopita, ile saa ya kujaribiwa ilipopita, yeye Biblia inasema akaja Roho wa Bwana. Alipokuja Roho wa Bwana ndipo akamchukua, ndipo akatembea. Biblia inasema habari zake zikavuma. Namtabiria mtu mmoja leo, habari yako itasikika, habari yako ya baraka itasikika, habari yako ya uzima itasikika. Kuna watu watakujua tofauti na jinsi walivyokuzoea. Kuna badiliko linakuja. Roho Mtakatifu ananiambia kuna badiliko linakuja, kuna badiliko linakuja. Kuna mtu mmoja unapita kwenye mambo magumu mno, kwenye hali mbaya sana. Vumilia hapo, subiri, subiri kitambo kidogo, kuna mambo yataenda kubadilika. Rekepesheketosa papa, ninakutabiria vitu kubadilika, na kutabiria mazingira kubadilika, yatakuja kukubali yenyewe ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, ametoka kwa Bwana. Horia pasakata. Oh, haleluya, haleluya. Usijizoee kama walivyokuzoea, usijitamkie kama wanavyokutamkia. Wewe ni mtu special, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa muhimu kwa Bwana, wewe ni mtu wa ajabu. Amejitengenezea sura ili akae ndani mwako, amejitengenezea makao ili adhibitike ndani mwako. Roho Mtakatifu anasema anatafuta shahidi atakayesema nimemwona Bwana kwa mazingira tofauti. Majirani zako waseme nini kimetokea, wazazi wako hawajakujua kwa sura watakayoiona kuanzia sasa. Haleluya, mkono wako. Haleluya, usijizoee, usijizoee. Wewe ni mtu ajabu, wewe ni mtu special, wewe ni mtu wa tofauti. Umedharaulika kipindi kifupi, unaenda kuheshimika siku zote. Umedharaulika kwa muda mfupi, anasema ijapo kwa muda mfupi, e Bwana, wow, umeniacha. Ni kama umetenda kwa hila, ni kama umenifanyia mambo ya ajabu. Ndivyo akili yangu ilivyofahamu. Kumbe Mungu alikuwa ananitengeneza, kumbe alikuwa ananiumbia msamaha, kumbe alikuwa ananiumbia utu wema, kumbe alikuwa ananiumbia furaha ya kudumu. Ndiyo Mungu alikuwa ananiumbia amani ya kudumu. Anasema amani yangu nawapeni, amani yangu nawachieni, niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo. Ninavyokupa amani leo, hiyo amani haitapokonywa na watu mbalimbali na mashetani hawatakupokonya hiyo amani. Ni amani ya kudumu siku zote za maisha yako. Roho Mtakatifu, wajilie watu hawa kwa nguvu. Biblia inasema akampulizia yule mwanadamu pumzi ya uhai, naye akawa nafsi aliyo hai. Cha thamani kubwa kwenye maisha yako ni uhai wa Mungu ndani mwako, uhai wa Mungu ndani mwako. Naagiza uhai wa Mungu kwa sababu mimi ni mtumishi wake. Huyu mama anahitaji uhai, huyu mama anahitaji pumzi yako, huyu baba anahitaji pumzi yako, huyu baba anahitaji mawazo yako, huyu baba anahitaji ushauri wako. Anahitaji ushauri, anahitaji ushauri, na umeagiza uwepo wako mahali hapa umshauri mama huyu, abadilishe mwenendo wake, abadilishe namna ya kuwaza, abadilishe namna ya kutamka. Anayoteseka nayo ni yale aliyojitamkia mwenyewe, sio waliomtamkia wachawi. Yale waliojitamkia wao ndio yamekuwa mateso. Ukiyaondoa leo utapata watu wapya kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa uwezo wa Bwana.
Epapapapaparama rikoporia mashakato ilililikoposhate andorobobo papapapa shakato rimahapa akomposhakata akampa sokoporoboko ikesheketete ikemparemasopa akamparemakoposhoto akakakakaka ipepepepepe. Hebu jiachilie kwenye uwepo wa Bwana, jiachilie tu, mwambie Bwana, ikiwezekana nifanye upendavyo. Achilie pumzi yako, achilie uhai wako ndani mwangu. Nataka niwe hai, nataka kuwa hai katika jina la Yesu. Simama, simama mahali reboshapa rekepepe papa ramando roboshakata reka papa papa yatosheke papa paramando yeah. Rikoposhakata ramando, ninakulingana wewe Bwana kama Yabesi, ukabadilisha maisha ya Yabesi kwa sababu alikulingana wewe. E Bwana majeshi, rikoposhakanta